Ah, poa, I'm very good. The winning was very perfect. Kwa kweli nimefurahi and unfortunately enough as a mshangazi of Okello, I said it before. Kabla ya mechi nakwambia, trust me, nilisema Okello lazima afunge magoli mawili. Mimi kama mshangazi nawakilisha mishangazi yote yenye hela from Bukoba. Sisi ni mabilionea. Ushindi perfect win which we were expecting today. Yeah.
Pengine kuna siri gani ndani ya bao mbili mbili kila mechi kwa Allan Okello?
Yani, Allan Okello, I want to tell you, Allan Okello gari lake limewaka. And speaking of variable players we have registered and variable players for this time being ni Allan Okello. Just imagine kwa sasa yani tunazungumzia Okello katika viwango vingine, magoli 11, assist 18, yani ame include, amepiga pasi milioni, amepiga cross milioni point something, ame engage almost ame engage kwenye magoli, assist nimeshasema ni 17. What a player, what a golden player, what a gold. Yani ungekuwa umepewa wewe yani how could you explain Okello? How? Yani unashindwa. Eh? Au nikupe msemo? Aya, Nikupe msemo leo sasa.
Msemo.
Oya waiter, niletee Okello mmoja Chama 100.
Chama huyu master assist.
Oya muhudumu, ongeza glass. Niletee Okello mmoja na Chama 100. Labda tutakaa tukazungumza kwenye meza moja. Yani this is Yanga, this is Okello. Mimi yani nashindwa hata nimsemeje. Mchezaji ameingia msimu, nusu msimu. What a player.
Kiumbe cha ajabu hiko.
Kiumbe cha ajabu. If I could be saying in higher, I could say like Allan Okello, sijui ningemchagulia jina gani, Senene, ningempa jina la Senene because ni chakula ambacho kinapendwa nyumbani. Mwanangu mpaka naumia mimi nikimuelezea. Kuna muda wakataka kumuumiza mimi kidogo nimvae yule mwamuzi yule dada, aya, ningemharibia ugali leo.
Pengine kwa mechi zilizobaki unafikiri kuna yoyote anaweza kumzuia Yanga huyu wa moto?
Yanga sasa hivi sisi tunazitaka pointi kwa hali na mali and nothing will undermine us from being the mabingwa. Sisi ni mabingwa na tunachukua mara ya tano mfululizo. And what, unajua ukimwombea jirani yako baya limkute, aliwezi kumkuta. Sisi when you are looking for the time being, sisi hatujawa na kikosi kizuri sana. Ukiangalia first 11 yetu, ukimtoa first 11 yani ya Yanga ukasema uingize first 11 ya second, huwezi kupata, lakini haijatuandamani sisi kuto perform. Tumekuwa na msimu mzuri vile vile, tumekuwa na ups and down, lakini still na ubingwa mimi nauona. Mechi zilizobaki sasa hivi tunaziendea kwa heshima kubwa, tunacheza kama fainali kila mechi sasa hivi iliyobaki kwa Young Africans. Speaking of now, tunaicheza kama fainali. Mwingine nani? Edmund John. Mimi Edmund John, mimi nakufa leo, nakufa kesho nitakataa kwamba ni mchezaji mbaya. Ameingia leo ile substitution ya Damaro kwa Edmund John, what a substitution! Umemuona Edmund John amefanya vitu, alikuwa anapiga mashambulizi, alikuwa anafanya counter attack, alikuwa anafanya defending, anaenda mbele, anatoa pasi za uhakika. Yani Edmund John yani speaking the days are coming, mimi namuona akiwa na nyota yake inang'aa sana, yeah.
Uoni lakini fixture yani ni kama inatisha, una TRA ndani yake, una Azam, una JKT. Uoni kama mna fixture ngumu hizi mechi zilizobaki?
Ah, yule unajua udhaifu wa nani yule TRA? Madawa. Tunampulizia madawa, tunajipigia zetu tano. Ah, tushawajua wale familia watusumbui. Hasa na kingine Azam waga wanakaziaga Simba. Azam sisi ni familia sana, hujawahi kujua. Yaani hujawahi kunotice hicho kitu. Fuatilia mechi zote. Mechi zote tough match waga Simba wanapewa na Azam, lakini tough match sisi kusema Azam watupe tough match haijawahi kutokea.
Huyo huyo Azam mnakutana naye ndani ya CRDB na mnakutana naye ndani ya ligi. Unataka kumaanisha mtawapiga goli yani mechi zote mbili?
Tunawapiga in and down. In and out tunawapiga.
Azam ya Ibenge.
Ya Ibenge, who is Ibenge by the way? If huyu wangeleta kocha wa PhD na masters ningesema yes, it could have been something. Sasa wamemleta Ibenge, Ibenge huyu huyu. Ah, No tactician anyway.
Tactician.
Ingia YouTube unakuta maajabu yake.
Maajabu yake the nothing. Mimi nishakupa qualities za kocha ambaye angeniogopesha ni mwenye PhD kidogo, na masters zimepanda, ameanza kwenye level ya degrees, ningeogopa. But Ibenge is nothing.
Yao Kouassi, he is back and anafanya wonders kabisa. Ni mchezaji wa namna gani kwa upande wako?
Ah, bonge la mchezaji. Yani speaking of wachezaji, inabidi uwazungumzie wachezaji ambao they can perform good, uwazungumzie wachezaji ambao they can perform bad. Umemwona kama Damaro. Damaro anakuwa anataka kufanya vitu lakini anachelewa kwenye matukio. Damaro mimi nimeshangaa leo ile nanili first 11 ya kumwanzisha Damaro, angeanza Sure Boy. I think we could get a good match. Ile nanili ya kwanza Israel Mwenda, mimi naona angeanza Kibwana Shomari, it could be nice. Ingekuwa yani I think hiyo battle ingekuwa nzuri sana kwa sababu kila mchezaji ana mapungufu yake. Speaking na mazuri ya wachezaji, vile vile kuna wachezaji na madhaifu yao. Israel na madhaifu yako, Damaro na madhaifu yake. Yeah, wengine tuwazungumzie kwa wazuri wakina Yao Yao, wakina Okello, wakina Max, na tuwazungumzie vile vile na ambao their performance is not good. Inabidi tuwape makavu live. Wao unasemaje mwanangu? Hey, yeah, like that.
Hapo hapo umegusa watu ambao hawafungi, lakini ndani yake unamwona Prince Dube, Depu ni kama amestuck kwa sasa. Pengine nafikiri nini kinamkuta?
Yaani ninachosema majeraha bwana waga yanarudisha mtu nyuma. Umemwona Depu baada ya kupata yale majeraha yani yamemwanda late kidogo, yamemrudisha kama nyuma fulani. But ni muda, ni mchezaji ambaye ana spirit ya kupambana, ana spirit ya kufanya vitu vizuri, so ni tumpe muda, ni majeraha tu. Ni kitu ambacho nimefurahia ni Yao Yao tu ambaye ametoka kwenye majeraha ya muda mrefu na amepick out very area. Yani ni kitu ambacho it was very amazing. Majeraha waga yanarudisha sana nyuma wachezaji yani. Kwa hiyo mimi simlaumu nani Depu. It's okay, it's a matter of time as we are waiting backwards. Tulivyomsubiri sana Okello, why afungi? Now isi gari limewaka. Mimi mshangazi wa Okello, mimi nitasema nini mimi?